Ya unajua kwamba kumekuwa na mkutano hapa Tanzania wa marais wote wanaounganisha jumuiya mbili, jumuiya ya SADC lakini pia kuna ile jumuiya ya East Africa Community. Wote wamekuwepo nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kuangalia kama kuna uwezekano wa kuweza kutatua matatizo ambayo yanaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na huyo ambaye anaongea hapo ndio mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia katika mkutano huo kila mmoja alipewa nafasi ya kuweza kuongea kile ambacho anahisi kwamba kinaweza kikawa sahihi katika kutatua mgogoro ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So, lakini nataka kuongea maneno machache ambayo nimenukuu kutoka kwa rais wa Kenya ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya East Africa. Maneno ambayo alikuwa ameongea alikuwa ni maneno ya point na mazuri. Kabla sijakuwekea sauti yake uweze kusikia mambo mengine, lakini nataka ninukuu yale ambayo yalikuwa ni mazuri ambayo alikuwa ameongea. Kuna kitu cha msingi hapa ambacho alikuwa amekiongea kwamba kama walivyokuwa wamesema kutokea awali kwamba Rais Tshisekedi ama serikali ya Kongo inatakiwa kukutana ana kwa ana na yule ambaye wanamshakia kwamba anaweza kuwa ndio moja kati ya wale ambao wanafadhili M23 ambao wanaisumbua serikali ya Kongo. So lakini kwenye mkutano huu Paul Kagame alikuwepo, lakini Tshisekedi I think alifuatilia kwa njia ya mtandao kama sijakosea. Lakini kuna point ambayo nilikuwa nataka kuiongelelea hapa ambayo alikuwa amezungumza rais wa Kenya. Amesema kwamba mgogoro wa Kongo hauwezi kuisha kama hawajaweza kupata kiini, yani chanzo. Kama hawatapata chanzo, mgogoro hauwezi kuisha kama hawajapata chanzo. Nafikiri chanzo kipo, lakini kama hawataweza kukubali kukaa chini kuweza kuangalia kile chanzo na kuweza kukijadili kile chanzo na kuweza kurekebisha pale pale kwenye chanzo na kutatua migogoro inayotokana na kile chanzo na kuweza kusuluhisha ama kuweza kutafuta njia bora kulingana na kile chanzo, ni kusema kwamba vita ya Kongo haitawahi kuisha wala migogoro ya Kongo haitawahi kuisha. Anasema kila siku vikao vitakuwa vinakaliwa, kila siku vikao vitakuwa vinakaliwa na hakutawahi kupatikana suluhisho ambalo litasaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kama Rais Tshisekedi pamoja na wale ambao wanawashutumu wakikubali kuweza kuangalia tatizo ambalo lilisimama kwa kuangalia kile chanzo na kuweza kurekebisha mambo fulani, anasema mgogoro huu utaisha. Lakini kama wataendelea kurushiana mipira, ni wewe sio mimi, ni wewe sio mimi, ni kusema kwamba hakutakuwa na suluhisho lolote kwa katika hayo mambo ambayo wanashutumiana. Lakini kuna pointi nyingine ambayo ameizungumza hapa ikanifanya nijisikie kweli kwamba ameongea kitu kizuri. Akasema kwamba kumaliza mgogoro wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kunategemeana na jinsi ambavyo serikali ya Kongo itachukulia kwamba Rais Tshisekedi kama unavyoona anafuatilia kwenye runinga yake, anafuatilia kwa njia ya mtandao, Akiwa pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika ofisi yake. So akasema mgogoro wa Kongo ama vita inayoendelea Kongo inahitaji serikali ya Kongo iweze kukaa chini kukutana uso kwa uso na wale M23, ikutane uso kwa uso waweze kujadili mambo ya msingi na kuweza kusitisha vita na kuweza kumaliza mgogoro kwa manufaa ya taifa lao, lakini pia kwa manufaa ya wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alafu akasema serikali ya Kongo isije ikajiona kwamba ni dhaifu kwa wao kukutana na M23, isije ikafikiria kwamba ni dhaifu. Hiyo ndio inaweza ikawa njia mojawapo ya kuweza kumaliza migogoro. So hiyo ndio mbinu kubwa na ndio kitu ambacho kinaweza kikasimama. Unaona rais wa Malawi pia yuko hapo, rais wa Malawi yuko hapo na marais wengi tu ambao wamekuwepo zaidi ya 15 ambao walikuwa wamekuwepo katika kujadili amani. So anasema kwamba ni vizuri serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikae chini iweze kutathmini namna ya kuweza kumaliza mgogoro wa Kongo, lakini kama sio hivyo basi vita ya Kongo haitaisha na kila siku vikao havitaisha, watakuwa wanakaa vikao vingi ambavyo haviwezi kusaidia nchi ya Kongo. Ndio kitu ambacho alikuwa amekizungumza Rais William Samoei Ruto. Hebu jaribu kusikiliza kidogo. Huyo ni rais wa Madagascar, ni rais wa Madagascar kama unavyoona. Kwa hiyo ni marais wengi wamekuwepo,